Ama hatamu ambayo imepita, kumekuwa na vita baridi kati ya bunge la seneti na bunge la kitaifa. Mbona mmekuwa mkivurugana? Wale wa kule wanawaita kwamba nyinyi ni bunge la wazee, nyinyi nao mnawaita ni bunge la vurugu. Ipi shida?
Sasa wajua, ukitazama historia, hata ukienda kule Marekani, ile hata kule Australia ambapo tuko na bunge la kitaifa wanaita kule Amerika wanaita House of Representatives, na hapa Kenya tunaita bunge la kitaifa ambao ni National Assembly, na bunge kuu ambao wengi wanaita seneti. Huwa kawaida kuna mvutano ama vurugu. Na ukienda kama nchi kama Australia wanasema kwamba wakati mwingine bunge moja liki jaribu kupitia sheria na bunge lile lingine likatae, na hiyo mvutano iendelee mara tatu, ule gavana wa nchi ya Australia anaweza kuivunja bunge na ukisema kwamba mnarudi kwa wananchi mweze mkapigiwa kura upya, na imeshafanyika zaidi ya mara tatu. Bunge la Australia, Senate na bunge wakilishi imewahi kuvunjwa na wananchi wakaenda kuwateua hawa wabunge upya. Ukiangalia kule Marekani imefika hata kuna wakati shughuli za serikali zilifungwa rasmi kwa sababu bunge la seneti lilikataa kukubaliana na sheria ambayo ilikuwa imetoka katika bunge la Congress kwa uwagaji wa rasilimali, wakaibatilisha na wale wa kule Congress pia wakakataa, ikawa sasa ni mvutano na hiyo sheria haiwezi kupitishwa, ikawa serikali imefungwa. Kuna wakati ambapo maseneta walikuwa wanasema kama kuna mkutano wa kusuluhisha mvutano wa sheria kati ya bunge la seneti na bunge la I mean la seneti na bunge la wakilishi, House of Representatives, hawawezi wakavuka kutoka nyumba yao wakaenda ile nyumba ya House of Representatives. Kama ni lazima wale wa House of Representatives wavuke waje upande wa seneti. Kwa hivyo huu mvutano ni kawaida kama uko na bunge la seneti na bunge la wakilishi hufanyika. Hapa Kenya pia tumekuwa na huu mvutano, na sangine sio kwamba tunaleta vitina, lakini tunasema ukweli kwamba seneti tunajaribu kutekeleza wajibu wetu wa kutengeneza sheria kwa njia ambayo ina heshima kati ya sisi wakilishi wa wananchi, wale maseneta tumeteuliwa. Kwa mfano vile ulitazama ile sheria ya ubadilishi wa sheria ya vyama na ile sheria ya uchaguzi ambayo ilifanyika mapema mwaka huu, uliona zile vita, uliona zilifanyika katika bunge la wakilishi ama bunge la taifa. Kulikuwa na vita, watu walimwagiwa maji, wengine walipigwa makofi na kadhaa. Ilikuwa ni kama watu walisema kesho yake ikiwa unaenda katika bunge la kitaifa uende kama uko na helmet ndio uzuie yale mangumi yeah. Lakini tukawaeleza sisi hiyo sheria mkileta kwetu, na mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa ile kamati ya sheria, tusema kwamba ukileta kwetu sisi kama wakilishi wa seneti, sheria haiwezi kufanya tukapigana tukakuwa kwamba uwanja wa bunge umekuwa ni uwanja wa makonde. Tulisema la, tutazungumza, tuikague ile sheria na tuipitishe pale tunakubaliana, tunapitisha, tusipokubaliana wengi watapitisha. Na tulifanya hivyo. Kwa hivyo sio kwamba sisi tunasema, lakini wananchi wenyewe wanaona, wakitazama mijadala vile inafanyika katika bunge la kitaifa na bunge la seneti, unaona kwamba kule seneti huwa tunapitisha sheria zetu kwa njia ambayo ina heshima kati ya viongozi kule seneti, lakini kule wakilishi wa bunge la taifa saa ingine wanarushiana makonde. Kwa hivyo sio sisi tunasema, ni yale ambao wamefanya wenyewe, wananchi wameona wakiyatenda hayo.